Hebu jaribu kunielewesha nielewe shida nini, kipi kinachokusumbua haswa?
Kaka, kile ambacho kinamfanya mwanaume asimame na kuitwa kuwa mwanaume ndo kitu ambacho mimi nimekikosa. Yaani namaanisha kaka,
Dogo, nini shida? Tunaambie, mimi ndo kaka yako.
yaani ile nguvu ya kuitwa mwanaume ndo sina.
What?
Eh,
Unasemaje?
nguvu ndo sina ya kuitwa mwanaume. Yaani nimejaribu kuzunguka, jaribu kuzunguka, lakini naambiwa haiwezekani. Yaani kaka, nateseka sasa hivi, naishi katika mazingira ambayo sijui naelekea wapi, nipo dilema. Mdogo wako nimepoteza mwelekeo wa maisha. Yaani muda huu mke wangu anahitaji uwepo wangu kwake, lakini siwezi.
Pole sana mdogo wangu, na hayo unayoyapitia kiukweli naelewa ni makubwa sana dogo. Mi kitambo tu nayapitia hayo matatizo mdogo wangu. Nilikuwa tegemea nyinyi ambao labda mpo Afrika, nikisema labda nifanye kitu kimoja, labda nyinyi ambao mpo huko mnaweza kunisaidia mimi huko nilipo. Na wewe pia mdogo wangu unayapitia hayo hayo matatizo. Ni kitu gani ambacho kinakuwa kinazunguka ndani ya familia yetu? Ni kitu gani ambacho tumetupiwa ndani ya familia yetu? Mbona shida zinatuandama? Mbona changamoto zinatuandama? Kwa nini familia yetu iwe tu ya kupitia matatizo kama haya? Just imagine kaka yako sasa hivi na hela na kila kitu, ila sina uwezo wa kufanya kitu chochote kile kwa mwanamke. Mdogo wangu, nasikitika sana kusikia hiyo taarifa kutoka kwako. Ni kuahidi tu nikiwa kama kaka yako, nitajitahidi kadri niwezavyo niweze kukurudisha kwenye usawa wako. Just imagine muda huu nipo shuleni, ila nashindwa kufanya kitu chochote kile.
Ee Mungu.
Da, pole sana mdogo wangu, pole sana, pole sana kama nilivyosema, na nashukuru pia kwa kuweza kunielewa dogo. Nashukuru sana, tutajitahidi kupambana kadri tuwezavyo. Dogo, nasema hivi, sijakuwa na hela ya kukusaidia, ila nitajitahidi, Mungu akisaidia, nikipata kile kidogo ambacho nitakipata mimi, basi nitaweza kukusaidia. Mimi pia naishiwa ndugu. Hebu jaribu kujikaza basi, wewe ni mtoto wa kiume. Okay, tuko pamoja, nitakupigia kwa wakati mwingine, maana hapa ndo nipo shuleni, nimefika saa hizi hapa.
Pigo la ndoa limenivunja moyo, upendo umekuwa damu ya kila siku. Tuliahidi milele mbele ya watu, leo tunapigana na ukweli gizani. Pigo la ndoa, nani alaumiwe? Mimi au wewe, au maisha yenyewe? Tulipendana kweli au tulikimbilia ndoto zisizo zetu?
Hivi kwa nini kitu sichokitaka kinatokea katika maisha? Target ya mshale sio mnyama aliyekufa. Hii dunia hata sielewi. Niambie, na wewe unahisi mimi ni mwenye makosa?
Dunia ni kubwa sana na watu ni kama maji ya bahari, hivyo huama kama upepo. Zoruba inapokuwa kubwa, maji huinuka sana, na zoruba inapokuwa ndogo, maji huinuka kidogo. Hivyo binadamu hutembea na nature. Je, ushawahi kujiuliza nature yako?
Hapana, sijawahi.
Safi. Safi. Huwezi kujua ukweli wa maisha yako, ila ishi kwa matokeo wakati. Asante. Asante kwa mkate.
Nilisema nitapigana, lakini mapigo yananirudia. Pigo la ndoa limenivunja moyo, upendo umekuwa damu ya kila siku. Tuliahidi milele mbele ya watu, leo tunapigana na ukweli gizani. Pigo la ndoa, nani alaumiwe? Mimi au wewe, au maisha yenyewe? Tulipendana kweli au tulikimbilia ndoto zisizo zetu? Tabasamu za nje zinaficha vita, ndani ya nyumba kuna kilio kimya.
Kula wewe na mwanao na sio mimi.
Baba Sugu, nisamee tuyajenge. Mimi na wewe tujenge ndoa yetu na Mungu atatubariki.
Kwa hiyo umediriki kunielekeza cha kufanya, si ndio? Hapo ndipo napoharibu kabisa. Alafu siku nyingine usijaribu kuniita kwenye upuuzi wako wote ule. Tena ukome, yani unikome.
Nilijaribu kusamehe mara elfu, nilijaribu kusahau jana, lakini kila nikiamini tena ninapigwa na ndoa niliyoiamini.
Kama upendo ni vita, kwa nini?
Nimezaliwa kama mwanaume, lakini sina vigezo vya kuitwa mwanaume ndani ya ndoa. Hii kwangu imekuwa kama punda nilokosa mwenyewe. Mustafa, hivi unahisi mimi ni mwenye makosa?
Wanaume tumehukumiwa kula kwa jasho zetu, lakini pia tumepewa nafasi ya kuwa kichwa ndani ya nyumba. Eric, hili jambo lazima lipate suluhu.
Unaongelea suluhisho? Acha utani.
Nilijua utazani kuwa ni utani, lakini sikia, kwa nini usiachane na huyo mwanamke? Huenda yeye ndio sababu, na hapo utakuwa tumepata solution kwenye hili jambo na utakuwa huru kabisa. Alafu
Acha basi. Unaniumiza kichwa bro. Please. Unaweza kuondoka sasa.
Kama upendo ni vita, kwa nini tulipewa silaha za machozi? Kama ndoa ni baraka, kwa nini nanifanya niogope kesho? Pigo la ndoa limenivunja moyo, upendo umekuwa adhabu ya kila siku. Tuliahidi milele mbele ya watu.
Mama yangu hawezi kujitetea. Baba yangu anamtesa sana mama. Hivi kwa nini mimi nilizaliwa? Hata Mungu anajua kwamba baba yangu hakutambua mama yangu. Kweli nimeamini. Nilizaliwa kulia na kuona vitendo vya kutisha kabisa. Kiukweli Mungu ana nguvu. Angempa mamangu miguu, ningejivunia yeye. Sasa sina wa kujivunia, ila na kuniliza tu.
Sugu, yote ni sehemu ya mapito yako na huwezi kuescape. Kila mtu ana jinsi Mungu alitaka awe. Hebu fikiria, mimi sio wewe na wewe sio mimi. Unadhani mimi ndo napenda tunachokipitia? Sikiliza Sugu, jichunge sana maneno ya baba na mama, usije ukakufuru.
Kufuru? Unaongelea neno kukufuru? Acha tu, hiyo kitu haipo. Mimi ambaye ninaonewa naweza kuwa mzambi?
Sawa, nimekuelewa. Chukua hichi kiasi kidogo cha pesa, takusaidia wewe pamoja na mama. Ila jambo moja tu, kuwa mkakamavu kwenye maisha.
Okay, sawa meza, nitakumbuka sana mama.
Okay, poa. Baadaye.
Kama upendo ni vita, kwa nini tulipewa silaha za machozi? Kama ndoa ni baraka, kwa nini nanifanya niogope kesho?
Bembe bembe bembe. Kijana, hivi wewe sehemu yako ni wapi?
Kila chizi ana eneo lake linalozoeleka. Ila wewe kwenye kitengo chetu hatukuelewi kabisa. La kubwa lelo.
Hivi unasema nini? Hivi unanijua mimi?
Nice, umenielewa na taarifa imefika. Bora kuwa ba ukimwaza Mungu kuliko kuwa msikitini unafikiria pombe. La kubwa lelo.
Karibu nyumbani, wala usio na hofu.
Asante. Nishakaribia.
Karibu ndani.
Kila changu ni chako, sipendi uwe mbali yangu, kipenzi changu, kwako mi mtulivu wa watu, kama kupenda nimependa haswa, kutenda ndo sijui kabisa. Kama kupenda nimependa haswa, kutenda ndo sijui kabisa. Kama kupenda nimependa haswa, kutenda ndo sijui kabisa. Kama kupenda nimependa haswa, kutenda ndo sijui kabisa.
Sasa hizi
Salama. Mbona umekawia? Nilizani hutofika tena, maana nilikaa muda hapa nikifikiri huyu jamaa labda amekuzuia.
kutokuja kwangu ni kosa. Kumbe jamaa yupo nyumbani. Sema nilichelewa tu katika kujiandaa.
Hata hivyo, wewe ni mzuri.
Sikujua kama wewe ni mzuri kiasi hichi. Kumbe kizuri cha jiuza. Unajua nini? Nakupenda.
Kutenda ndo sijui kabisa, kama kupenda nimependa haswa, kutenda ndo sijui kabisa. Kama kupenda nimependa haswa, kutenda ndo sijui kabisa. Pigo la ndoa, nani alaumiwe? Mimi au wewe au maisha yenyewe? Tulipendana kweli au tulikimbilia ndoto zisizo zetu? Tabasamu za nje zinaficha vita, ndani ya nyumba kuna kilio kimya, watoto wanalala.